Tunamshikilia mwanamume mmoja aitwaye Richard Jackson Sinkala. Mtu huyu ameshikiliwa na anahojiwa kutokana na tuhuma za kupatikana na noti bandia, yaani fedha ambazo ni noti bandia. Ni kwamba siku ya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 8 za usiku, huku katika mtaa wa Kageye uliopo kata ya Rwanima wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza, jeshi la polisi tulipata taarifa kutoka kwa wananchi wema juu ya kuonekana kwa mtu huyo ambaye baadaye baada ya kumkamata alitambulika kwa jina la Richard Jackson Sinkala, kwamba alikuwa na kiasi kikubwa cha fedha bandia za kigeni na fedha za Kitanzania. Baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi mara moja tulizipokea na kuandaa mpango kazi uliolenga kumkamata mtuhumiwa huyo ili aweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Na mpango kazi huo ulifanikiwa na hatimaye Bwana Richard Jackson Sinkala aliweza kutiwa mbaroni. Na hata baada ya kuwa amekamatwa, mtuhumiwa huyo alifanyiwa upekuzi ambapo tulifanikiwa kupata noti, yani fedha bandia ambazo nitakwenda kuzifafanua nchi zilipo, nchi zinatumika katika nchi gani na kiasi chake. Fedha bandia kwa fedha za Kitanzania, mtuhumiwa huyo alikutwa na fedha zenye thamani ya shilingi 10,000, noti 646 zenye thamani ya shilingi 6,460,000. Noti za shilingi 5,000 zilizokamilika zilikuwa 602 ambazo kama zingekuwa ni fedha halali thamani yake ilikuwa ni shilingi 3,010,000. Na fedha ambazo hazijakatwa zipo 490 zenye thamani ya 2,450,000. Noti za Kitanzania za shilingi 2,000 zipo 96 zenye thamani ya 192,000. Noti ya shilingi 1,000 ipo noti moja. Lakini sambamba na fedha hizo, mtuhumiwa huyo tuliweza kumkuta na fedha za kigeni, yani fedha za Kimarekani US dollar 100, zipo noti 34 ambazo ziko kwenye karatasi ambayo haijakatwa, ziko kwa pamoja. Jumla ya noti zote tulizofanikiwa kukamata ni 2691 zinazokadiriwa kuwa na thamani ya pesa za Kitanzania shilingi 37,242,514 na senti 56. Pamoja na kukutwa na kiasi hicho cha fedha, mtuhumiwa huyo tuliweza kumkamata pia akiwa na vifaa ambavyo anavitumia kwa ajili ya kutengeneza noti hizo bandia. Vifaa ambavyo tuliweza kuvipata ni pamoja na mtambo unaotengeneza fedha hizo, printer machine aina ya Epson ambayo anaitumia kwa ajili ya kutengeneza fedha, lakini pia tulimkuta na pasi ya kunyoshea nguo ambaye yeye amedai kwamba ni pasi ya Kijerumani.